Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Uthamani wa mwanadamu ni kumcha Mungu. Uthamani wa mwanadamu ni kumcha Mungu, ni kuwa na Mungu. Ndiyo ulimo uthamani wa mwanadamu ni kumcha Mungu, hata awe hana mali, hata awe hana fedha. Uthamani kabisa kabisa kutokana na kumcha Mungu. Uthamani wa mwanadamu ni kumcha Mungu. Uthamani wa mwanadamu sio mwanadamu kuwa na fedha nyingi, sio kuwa na mali nyingi. Sina maana usitafute, hivyo tafuta. Cha kwanza kabisa ni kumcha Mungu. Cha kwanza kabisa kwa mwanadamu, hivyo kuwa navyo si dhambi, ila shida ni kuwa navyo afu pasipo Mungu, pasipo wokovu. Uthamani wa mwanadamu ni mwanadamu kumcha Mungu, ni kuwa na wokovu, ni kuwa na wokovu. Hata usiwe na mali, hata usiwe na fedha, bali uthamani wako utakuwa zaidi ya aliye navyo, zaidi aliye na fedha, zaidi ya aliye na mali. Uthamani wa mwanadamu kabisa ni yeye mwanadamu kuwa na Mungu, yeye na mwanadamu kuwa na Mungu. Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema ya aina zote yatakapokujilia. Cha kwanza kabisa kwa mwanadamu ni yeye kumjua Mungu, ni yeye kumtafuta Mungu. Maandiko anasema yakaongeza tena kusema kwamba tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Yote. Cha kwanza kwa mwanadamu ni yeye kumtafuta Mungu, na hayo mengine yote lazima atazidishiwa, lazima ataongezewa. Sasa kuwa na hivyo pasipo Mungu, ndio maana Sulemani alisema vyote ni upepo, vyote ni kujilisha upepo. Uthamani wa mwanadamu kabisa ni yeye kumcha Mungu, ni yeye kuwa na Mungu, ni yeye kuwa na Mungu. Inawezekana, inawezekana. Uthamani kabisa haupo katika wingi wa mali, wingi wa fedha. Uthamani wa mtu upo katika kumcha Mungu, kumcha Mungu. Inawezekana, naamini kabisa inawezekana, ukiamua sawasawa, ukiamua inawezekana, inawezekana kabisa. Sio tu inawezekana kwa sababu ni maneno kusema inawezekana. Inawezekana kwa sababu nimeona kwangu imewezekana, imewezekana. Sitegemei uthamani wangu kupanda kwa sababu ya kuwa na fedha nyingi, kwa sababu ya kuwa na mali nyingi, kwa sababu ya kuwa na chochote cha ulimwengu huu. Nategemea uthamani wangu kupanda kwa sababu ya kumcha Mungu sana, lakini pia pasipo kuacha kazi, sala na kazi. Hicho ndicho kilicho na uwezo wa kukupandisha thamani yako. Cha kwanza ni kumcha Mungu, cha kwanza ni kumcha Mungu, hayo mengine utazidishiwa. Nitakujia wakati mwingine tena. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema tengeneza njia ya Bwana kijana, tengeneza njia ya Bwana mzee, tengeneza mwanamke, mwanaume, tengeneza njia ya Bwana, naam, na uyanyoshe mapito yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja, na hii ndiyo maana ya Maranatha. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.